Kiongozi wa Korea Kaskazini, Kim Jong Un, ameonyesha msimamo wake kuhusu mvutano unaoendelea kati ya Iran na United States, hatua inayozua mjadala mpya kuhusu usalama wa dunia. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyombo vya kimataifa, Korea Kaskazini imekosoa vikali mashambulizi dhidi ya Iran, ikiyaita kuwa ni hatua zisizo halali na zinazokiuka sheria za kimataifa. Wachambuzi wa kisiasa wanaeleza kuwa msimamo huo unaonyesha uwezekano wa kuimarika kwa ushirikiano wa kisiasa kati ya Korea Kaskazini na Iran, hasa katika kipindi hiki cha mvutano mkali wa kijeshi. Aidha, hali ya mvutano kati ya Iran na Marekani imekuwa na athari katika sera za kijeshi za Korea Kaskazini. Ripoti zinaonyesha kuwa Kim Jong Un anatumia hali ya Iran kama mfano wa kuonyesha umuhimu wa silaha za nyuklia kwa ajili ya ulinzi wa taifa lake. Kwa mtazamo huo, Korea Kaskazini inaendelea kushikilia msimamo wake wa kutokuachana na mpango wake wa nyuklia. Hata hivyo, hadi sasa hakuna ushahidi wa moja kwa moja unaoonyesha kuwa Korea Kaskazini imehusika kijeshi katika mgogoro huo. Wataalamu wanaonya kuwa hali hii inaweza kuongeza mvutano wa kimataifa, huku mataifa makubwa yakichukua nafasi zao katika mgawanyiko wa kisiasa unaoendelea. Kwa sasa, jamii ya kimataifa inaendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa mataifa haya, huku juhudi za kidiplomasia zikihitajika ili kuepusha kuongezeka kwa mgogoro huo.